Episodi ya pili katika bonge la movie wanaita Ashoka Ashoka au Chakravanti Ashoka. Chakravanti Ashoka ambaye hii ni mwendelezo wa Chandragupta. Kwa wewe unaweza kuiona kama Chandragupta mwendelezo, lakini ni Ashoka, mfalme Ashoka. Twende sambamba katika episodi inayofuata hii hapa. Basi tuachane na maafali hayo, yalikwisha vizuri na Bindusara alikuwa anaonekana mtu mwenye nguvu kubwa sana, kwa sababu Magati ilikuwa na utajiri wote. Kumbuka hapa Magati mfalme alikuwa ni Thananandi, jitu lenye dharau nyingi. Lakini Ashoria, Chanakya Ashoria, kila akisoma nyota anaona hali si sawa.
वंश के रक्त में अब खुरासन के वंश का रक्त भी मिश्रित होगा।
Anasema Khorasan amemwozesha binti yake
का विवाह
kwa Bindusara, kitu ambacho katika kupiga hesabu ya nyota zetu bado si sawa. Inamaanisha atakapozaliwa huyo mtoto bado hafai kuwa mfalme wa baadaye.
देने
में नहीं, खुरा धनी राज्यों में से है और उसकी सैन्य शक्ति भी बहुत अच्छी है।
Sasa tunafanya nini?
और यदि मगध को
दूसरी नहीं, 20वीं चाल को पहचानना सीखो राधा गुप्त।
Lazima tufahamu vizuri,
Khorasan बहुत धूर्त है।
Khorasan si mtu mzuri sana.
Magadh के सिंहासन पर दृष्टि
Kama mtoto wake ataolewa Magati, alafu mjukuu baadaye labda ndo arithi nafasi ya Bindusara, kutakuwa na shida kubwa siku za baadaye. Kumbuka hii ndo kabineti katika masuala ya dini, yani katika ulimwengu wa roho wanazungumza kutengeneza mfalme anayefaa.
यदि ये विवाह होगा,
Sasa nasema huu chumba si mzuri, umefanyika kwa sura tu ya nje, lakini kwa sura ya ndani unaweza kuleta madhara makubwa. Sasa mimi siruhusiwi kusema neno wala kupinga, isipokuwa natakiwa kufuata maelekezo ya dini. Maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida, lakini kumbe Helena hakuwa mwema sana hata kwa huyu mtoto wa mke mwenzake marehemu Bibi Ludra.
जाओ Justin,
Ambaye mwanangu Justin,
योगदान दो।
hakikisheni ulinzi unakamilika na wakati anakwenda kufanya mawindo awe salama.
नहीं।
Mfalme alikuwa anakwenda mawindoni,
निश्चिंत रहिए राज। सम्राट की सुख सुविधा का पूरा,
Bindusara anakwenda mawindoni.
उन्हें कोई कष्ट नहीं होगा।
Basi Bindusara anakwenda mawindoni, wakaagiza ulinzi ufanyike na awe salama salimini. Lakini kuna kitu ambacho Chanakya alikiona, na baada ya kuona ilibidi amtokee moja kwa moja kabla hajaenda mawindoni kumwambia ashaonyeshwa kwamba yuko kwenye hatari ya kufa, awe makini. Anamheshimu kwa sababu huyu ndiye aliyesababisha babake kupanda kwenye kiti cha enzi. Kwa alishuka na kwenda kumsujudia kwa heshima. Heshima yako Acharya.
तो किया होता।
Kipi kimetokea katika muda kama huu?
आखेट के लिए प्रस्थान,
शत्रु सर्वत्र है सम्राट।
Anasema una hatari kubwa Samrat,
चारों दिशाओं से संकट।
na hii hatari inaweza kukuondoa duniani.
आखेट के लिए आप ही नहीं, और भी कोई आतुर।
Lakini kiti cha enzi pia hakiko salama.
अर्थात
Akamba sijakuelewa.
का सिंहासन।
ये तो तभी संभव है जब कोई
Lakini kitu kama hichi hakiwezi kutokea, maana kila kitu kiko safi. Malikia yuko vizuri, ndugu yangu Justin yuko vizuri.
जो मेरा अंत करने की इच्छा रखता है, परंतु यह शत्रुता इस बात का प्रमाण है कि मैं मेरे राज्य के प्रति
Na kama kuna hatari yoyote, basi inawezekana ni mpango tu, ila mimi siwezi kusitisha jambo langu lolote
निश्चिंत रहे।
kwa sababu ya maneno yako.
Magadh की भाग्य रेखा इतनी भी छोटी नहीं है।
Unajua Magati sio mji mdogo tena. Magati ni kubwa, tofauti na jinsi ambavyo Chandragupta aliacha.
आप राजभवन में विश्राम,
Nisamehe tu kama utaona sijakuheshimu, lakini nina taratibu ya kwenda kufanya mawindo.
आपसे भेंट क्या।
Asante Chanakya. Inaonyesha anampa heshima ndogo sana, tofauti na heshima ambayo anapaswa kumpa, kwa sababu hajui jinsi ambavyo Chanakya alipambana mpaka baba yake akapata hichi kiti, alafu yeye akarithi. Hajui. Ni kwa sababu pia Helena anajitahidi sana kuonyesha anampenda Bindusara ili kumtoa karibu na watu wanaomvuta mvuta. Chanakya hakusema neno, alimwacha tu. Na sasa yuko mawindoni mzi mkubwa. Mara akasikika sauti ya nguruwe.
Huyo ndo mfalme Bindusara. Mfalme Bindusara yuko mawindoni na bodyguard wa kutosha, lakini pia yuko na shemeji mtu. Shemeji wa huyu ni mtoto wa kiume wa Khorasan ambaye juzi tu kamkabidhi binti anaitwa Nuru. Kapita nguruwe bwana. Bwana. Okay. Kampatia. Anakuja mzee. Piga mshale. Kazi safi. Kushinda kuwinda kwa mfalme ni sifa.
शीघ्र ही मेरा विवाह संपन्न होने वाला है।
Anasema siku ya uchumba wangu huyu ndiye tutamla, na siku ya kusherehekea. Ghafla alipigwa mshale. Walinzi wanageuka. Mashambulizi yametokea pasipojulikana yametokea wapi. Walinzi kala mishale. Kikosi cha watu wasiojulikana wakiwa wamefunika nyuso zao wakavamia ghafla kikosi cha mfalme. Ilikuwa ni kizaza mzee, ni shughuli. Che. Mfalme kimbia! Mfalme kimbia! Kitu. Maskini hata ule mtoto wa kiume wa Khorasan naye akapigwa mshale. Mfalme peke yake alifanikiwa kuescape katikati ya kundi, lakini kashapigwa mshale mahali pabaya. Yupo kwenye hatari ya kupoteza maisha. Hali ni tete. Hali ni tete. Mfalme Bindusara, mtoto wa Chandragupta aliyezaliwa na bibi walikuwa wanamuita Dhuludhara. Walioangalia Chandragupta wanamjua Dhuludhara alikuwa ni yule binti mwenye kiburi kweli, yani nyodo kama zote. Bwana. Aliongezewa mshale mwingine na ulimsindikiza moja kwa moja kwenye bonde moja kubwa sana linalotiririsha maji mengi na chini kuna majabali, kwamba kwa vyovyote vile hakuna uwezekano wa kupona tena kwa mtu huyu. Kusudi la kifo chake litakuwa limetimia, na huyu ni mmoja katika askari wa hapo hapo Magadi. Manake kwamba kuna kauhuni kalifanyika. Si tunajua Helena si mwema pamoja na kijana wake Justin. Sasa karibu na eneo hili kulikuwa kuna kijiji bwana, na watoto wa kike walikuwa wamekuja katika msitu sikio kukamata kamata vipepeo. Kamata vipepeo, sijui wanakwenda kuvifanyia nini, wanajua wao. Kulikuwa kuna, walipofika pale wakakuta kundi kubwa la watu wamekufa, walishtuka mno. Askari alipofika alishangaa sana, hakuna kusaidia, wote wamekufa. Chekelea, anajua sasa yeye ndiye atakayefuata. Hii wanaita Ashoka Samrat katika episodi ya pili, The New Ashoka kutoka Full Respect Family. Tuko katika episodi ya tatu zaidi.
ये कहानी नहीं।